Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Usikubali ukapitwa na taarifa ambazo ziko kwenye trend na information zote ambazo zipo kwenye headlines kila siku. Inawezekana umekosa time kabisa ya kufuatilia kupitia TV ama kufuatilia kupitia radio, basi ni sehemu sahihi sana kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea huku duniani. Inawezekana unatumia simu yako ya mkononi ama ni laptop, basi ni mradi tu kwamba taarifa zinakufikia, basi una enjoy na unakuwa updated. And of course vyote hivi ni kupitia Danny Dee TV peke yake. Karibu tena kwenye kumi nyingine hizi hapa. Ni mwaka mpya 2019 na madini yote ni mapya pia. Tunahakikisha kwamba tunakusogezea na yanakufikia on time kila siku kupitia chaneli yetu, na kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe, na kwa wewe ambaye bado jiunge na sisi, na baada ya hapo utashuhudia maajabu ambayo yatakuwa yanaendelea, kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza na utakuwa mtu wetu wa karibu sana kuweza kufahamu kitu gani ambacho kipo on trend na kitu gani ambacho kipo kwenye headlines. Kwa hiyo karibia, ungana na mimi nikuchapishie, nikufungulie page ya story zote kali. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Big story talk of the town ni kuhusiana na Diamond Platnumz na mpenzi wake mpya Tanasha, na nataka nikukumbushe vitu ambavyo vilitokea kwa mwaka 2018 na huu ni mwaka mpya 2019 tumeuanza. Kuna vitu vingi sana vilikuwa vinatokea ama vilitokea kuhusiana na msanii maarufu Diamond Platnumz, mmoja kati ya watu ambao wana make headlines sana sasa hivi. Usipozungumza kuhusiana na yeye, nafikiri kuna vitu vingine zaidi pia vya kuzungumza, lakini pia hata yeye ana vitu vingi sana ambavyo vinatufanya pia tuweze kumzungumzia, ama kila siku awe anazungumzwa kupitia kwenye masikio yetu tunamsikia, ama kupitia kwenye vyombo mbalimbali pia amekuwa akisikika kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya. 2018 ilikamilika kwa mambo mengi sana ambayo jamaa aliyafanya, ikiwemo ni pamoja na kufungua ama kuzindua rasmi kituo cha redio, inazungumzia Wasafi FM ambayo tayari iko ina run kutokea hapa pande za DSM na inafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu kikubwa pia ambacho jamaa aliweza kukifanya kwa mwaka 2018. Hayo ni mambo mazuri ambayo jamaa aliweza kuyafanya kwa mwaka 2018. Lakini pia jambo lingine ambalo jamaa aliwini sana kwa maana ya kufaulu sana ni kuhusiana na Wasafi Festival. Of course aliweza kuileta kwa mara ya kwanza kabisa kwenye historia ya muziki. Tamasha lingine lilianzishwa kwa mwaka huo wa 2018 na ilikuwa ni Wasafi Festival ambayo iliweza kufanyika kwa mikoa kadhaa, na jamaa aliweza kufaulu sana kwa maana ya kuwini kwa upande huo hapo. Hivyo ni vitu vikubwa sana viwili ambavyo jamaa alivifanya kwa mwaka 2018 na kufanya watu waone kazi ambayo anaifanya, lakini pia amezidi kuleta impact kwenye industry, nazungumzia kwenye kiwanda cha muziki, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanawashawishi sana sasa hivi vijana wengi pia kuweza kuingia kwenye muziki na kuendelea kufanya kazi ya sanaa kama ambavyo jamaa anafanya. Hivyo ni vitu viwili vikubwa ambavyo jamaa aliweza kufaulu sana kwa maana ya kuwini kwa mwaka 2018, na vitu vingine vingi ambavyo siwezi kuvimention pia aliweza kuhusika kwa asilimia kubwa sana kuweza kuvifanya mwaka 2018. 2018 hiyo hiyo pia zilikuwepo drama nyingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, na hii ilikuhusiana na watu ambao alikuwa yuko nao kwenye mahusiano. Tumeshuhudia mahusiano yake mengi ambayo yalikwenda kombo kwa maana ya kuvunjika, na baadhi ya mashabiki pia walikuwa wakimjia juu mtu mzima Diamond Platnumz kwa kuendelea kufanya vitu ambavyo alikuwa anavifanya, kwa maana ya mahusiano yake mengi yalikuwa hayadumu, kwa sababu kila mtu ambaye alikuwa naye basi alikaa naye kwa muda fulani na baadaye walikuja wakaachana kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatokea kati ya watu hawa wawili. Kwa hiyo drama zilikuwepo nyingi, na kukumbusha ilikuwa ni kuhusiana pia na mwanadada Hamisa Mobetto ambaye kwa mwaka 2018 pia alitrendi kuhusiana na yeye kujaribu kumwendea Diamond Platnumz kwa mganga ili aweze kupata mali ama aweze kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto alikuwa kwenye headlines sana kuhusiana na hiyo issue, na of course watu wengi sana walisikia kuhusiana na Hamisa kumwendea kwa mganga mtu mzima Diamond Platnumz, na hiyo halikuwezekana. Kwa hiyo Mwanadada alikuja akabwagwa kwa maana ya kuachwa na mtu mzima Diamond Platnumz, licha ya kuwa walibahatika kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo maisha pia yalikuja yakaendelea kama kawaida. Zilikuwepo drama pia sana kuhusiana na mwanadada ambaye alishakuwa Miss Tanzania kwa mwaka 2006, namzungumzia Wema Sepetu. Pia kwa mwaka 2018 pia zilitrend sana story kwamba inawezekana jamaa pia alirudiana na mwanadada Wema Sepetu kwa sababu ya picha ambazo zilikuwa zinasambaa ama kwa sababu ya matukio ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya watu hao wawili. Zilikuwepo sana, tulizisikia kwa mwaka 2018 drama kuhusiana na yeye pamoja na mwanadada. Though walishawahi kuwepo kwa karibu sana kwenye mahusiano kwa muda fulani, mbali na ndugu zake kuweza kumponda, kumdisi kwa hapa na pale, na baadhi ya watu wakasema kwamba sasa hivi jamaa hataki watu ambao tayari kama wana maumbo makubwa hivi, na kusema kwamba Wema apunguze weight kwa maana ya kufanya mazoezi ili aweze kuolewa na Diamond Platnumz. Na watu wengi sana walisema kwamba baada ya kuachana na Hamisa inawezekana mwanadada Wema Sepetu basi angeweza kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini haikuwa hivyo. Pia kwa mwaka 2018 Diamond Platnumz aliingia kwenye headlines na trending kubwa sana baada ya kusemekana kwamba alikuwa tayari kwenye mahusiano mengine pia na moja kati ya kina dada ambao wana mvuto sana, namzungumzia Kimnana. Pia alihusishwa kuwepo kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, ambayo mahusiano haya hayakudumu kwa muda mrefu kama watu ambao walikuwa wanatarajia, na mawazo wengi kwamba Diamond mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanahitaji mke wa kuweza kumwoa, na watu wengi sana walisema kwamba inawezekana Kimnana pia na yeye akavutwa ndani kwa maana ya kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini hatukuliona hilo. Hiyo ilikuwa ni listi ama orodha ya watu ambao zilikuwepo story ama trend kubwa kwamba inawezekana mtu mzima tayari alikuwa ana wish kuweza kuweka ndani kati ya watu hao ambao waliweza kuwa mention kwenye hiyo listi, na wengine kibao ambao sijawataja pia wako wa chini chini na mambo mengi kibao ambayo jamaa alikuwa anayafanya. Lakini mwishowe kabisa baada ya drama zote hizo, jamaa alikuja akaangukia pande za 254, nazungumzia nchini Kenya, ambako kwa takriban mwezi mzima mpaka sasa hivi ameingia kwenye headlines sana kuhusiana na yeye pamoja na mpenzi wake mpya ambaye anasema kwamba ndo mke wake mtarajiwa. Na mwaka huu 2019 ambao ndo mwaka mpya tumeuanza, tutashuhudia harusi kati ya Diamond Platnumz na mpenzi wake huyo mpya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha. Rasmi jamaa kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram aliandika hivyo na kusema kwamba mwezi wa pili watu wasubirie kuona harusi kati yake na mrembo kutokea pande za na Kenya, na itakuwa furaha kubwa sana kwa mama yake mzazi ambaye amekuwa akiwishi sana mwanaye aweze kuoa, kwa maana ya kuweza kufunga harusi na kuhalalisha na kuishi na mwanamke ambaye atakuwa ni wa ndoto zake, kwa mujibu wa yeye jamaa ambavyo anasema. Na alithibitisha kwamba mwaka 2019 atahakikisha kwamba hicho ni moja kati ya kitu ambacho kitatimia ama kitafanyika na kitaweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Sasa tusubiri tuone kwamba 2019 kama ambavyo jamaa ametuahidi kwamba ndoa ama harusi tutaishuhudia kati ya yeye na mpenzi wake mpya Tanasha ambaye wana make headlines sana kwa sasa hivi. Mbali na hivyo, pia baba yake mzazi wa Diamond Platnumz aliomba pia kwamba aweze kupatiwa mwaliko kwa ajili ya kuweza kushuhudia harusi ya mtoto wake pamoja na ndugu zake wengi ambao wamekuwa wakiwishi sana mtu mzima Diamond Platnumz aweze kuoa. Mara kadhaa mama yake mzazi wa Diamond, namzungumzia Mama Dangote, pia amekuwa akisikika kuhusiana na umri wa mtu mzima Diamond na kusema kwamba umri wake unakwenda zaidi na amefikia hatua ya kuweza kuoa, kwa maana ya kuwa na mke wake na yeye kwa ajili ya kuendelea kulea familia na mambo mengine pia kuweza kuendelea. Kwa 2019 Tanasha Donna atavutwa ndani na kuwekwa, though baadhi ya watu wamekuwa wakiponda kwa maana ya kudis na kusema kwamba si mwanamke ambaye anamfaa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini siku zote unaambiwa kwamba moyo wa mtu ni kichaka na moyo unahifadhi vitu vingi sana. Kwa hiyo mnyama ameshanasa kwa mtoto Tanasha na kinachosubiriwa ni harusi kati ya watu hawa wawili. Achilia mbali comments za mashabiki na kusema kwamba mwanamama Zari ndo mama ambaye alikuwa anastahili kuweza kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni mama wa watoto wawili, amefanikiwa kupata watoto wawili na star huyo kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na anayefanya vizuri kwa sasa hivi kwenye chati mbalimbali. Of course ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo tusubiri tuone baada ya drama zote hizi, je, 2019 itakata drama zote za Diamond Platnumz na tutamshuhudia kwenye ndoa ama kwenye harusi na atachill kwa maana ya kutulia na kuendelea na kazi zake za muziki na kuachana kabisa na mambo ya kukimbizana na watoto wazuri. Haya yote tunasubiri kuona kwa mwaka 2019. Inawezekana ukawa ni mwaka wa kuweza kukata kabisa drama zote. Hakikisha unafanikisha mambo yako kwa mwaka huu 2019 na malengo ambayo umeweza kujipangia kuhakikisha kwamba unatoboa tundu. Acha story nyingi, fanya kazi, jitume, hakikisha kwamba unaingiza pesa. Kuwa karibu na sisi tuweze kuupdate kwa maana ya kupa taarifa ambazo zina trend na ziko kwenye headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. 10 nyingi zaidi kupitia Danny Dee TV unazipata kila siku. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Tunaweza kupiga story nyingine kibao na tukawa washikaji kupitia kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva, Kiswahili itakuwa ni fresh. Njoo tupige story nyingine pale, alafu uone mambo mengine yatakuwa ni vipi. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki. Nachukua nauli zao alafu siwafikishi.